Kuchukuliwa kwa Bukavu na kundi la waasi la M23 kunaleta picha mpya ya mgogoro huu. Lakini kwa nini mji huu ni muhimu na kwa nini inaweza kusababisha vita vya kikanda? Bukavu si mji wa kawaida, ni kitovu cha uchumi wa biashara, hasa biashara ya madini. Lakini mji huu unakaliwa pia na makundi mbalimbali ya waasi kutoka ndani ya DRC na nje. Wanajeshi wa Burundi wapo nchini Kongo kwa mwaliko wa Kinshasa. Wakati huo huo, mvutano kati ya Burundi na Rwanda unazidi kuongezeka. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa Burundi na Rwanda zimeanza tena kuunga mkono makundi ya waasi dhidi ya serikali za kila mmoja mashariki mwa Kongo. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alionya kuhusu kutokea kwa vita vya kikanda na hata kupendekeza kuwa Rwanda inapanga kuivamia Burundi. Pamoja na M23 kuingia Bukavu, kundi hili linazidi kuwa karibu na mpaka wa Burundi na kuongeza wasiwasi wa vita hivyo vya kikanda. Lakini pia mvutano kati ya Kongo, Uganda na Rwanda unaongezeka, ambapo Kinshasa inaituhumu Rwanda kuisaidia M23, huku Rwanda ikikanusha mara kwa mara. Lakini pia ukosefu wa usalama unaweza kuongezeka zaidi kutokana na uwepo wa makundi ya waasi ambao pia huenda wanaweza kugombea udhibiti wa eneo hilo. Hali ya sasa haionekani kuwa nzuri kwa rais wa DRC Felix Tshisekedi. Kadiri M23 inavyozidi kudhibiti maeneo, ndio inaangazia kushindwa kwa sera zake mashariki mwa Kongo.